Burudani zote zimemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa uliopokea Ubaya Ubwela tarehe 3, kisha tarehe 4 Young Africans na Nyia Muogopi wakafanya kwake. Uwanja wa Benjamin Mkapa full house wakauchukua na uwanja wa Uhuru kufunga big screen kwa wananchi kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea uwanja jirani wa Taifa Benjamin Mkapa. Wengine wanapaita Lupaso Machinjio, jina ambalo linafahamika zaidi kwa wanalunyasi. Nipo Buguruni kuzungumza na wanalunyasi pamoja na wananchi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea tarehe 8. Tunafahamu ni ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi ya ngao ya jamii, ngao ya usani itaanza majira ya saa 10 kamili za jioni pale New Amaan Complex Stadium. Azam Football Club versus Coastal Union. Wagosi wa Ndima, wagosi wa Kaya, Mbweha wa pwani ya kaskazini watakuwa kule visiwani Zanzibar kusakata kabumbu kuitafuta fainali ya kombe hilo la ngao ya jamii. Vivyo hivyo kwa Simba Sports versus Young Africans watakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa nao pia kuichanga karata yao. Tunafahamu Young Africans alipokuwa na Simba Sports pale Mkwakwani Tanga, na Simba anataka kutetea lile ambalo alilipata akiwa pale Tanga. E bana Sefu, hali gani?
Safi bwana, buheri kabisa.
Salama, uko vizuri?
Namshukuru Mungu kama hivi.
Umeamka salama kabisa. Hali shwari.
Da 100%.
Uso unatabasamu. E bana Friends, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yako vizuri?
Yako baridi.
Unyama ni mwingi.
Mimi sio nyama.
Wewe ni Ubaya Ubwela.
Hapana. Hizo sio shughuli zangu mimi.
Hizo sio shughuli zako.
Hizo sio shughuli zangu.
Au kuingia kwenye mfumo wa Ubaya Ubwela.
Hapana, sijaingia kabisa.
Utofauti wa Ubaya Ubwela na Nyia Muogopi umeuonea wapi?
Nadhani wewe mwenyewe umeanza kumejieleza vizuri kabisa. So umeona
Hem, geuza kofia ili watu wakutizame vizuri.
viwanja viwili kaka. Kwa hiyo nadhani shughuli yao tu wameiona. Na tunasema hivi tarehe 8 kwa mtego ule wa jana waje tu.
Mimi nirudie kusema, nipe nafasi yangu nirudie kusema. Yaani Simba hatusemi kwa sababu tunajua kusema. Tunasema kwa sababu tunacho cha kusema. Tunacho cha kusema. Mimi kuna maneno umehoji hapa yamenichefua sana brother, acha niyaseme. Juzi tulituma intelligence wetu katika chapati na supu. Tiketi takriban 750 ziliwekwa katikati ya chapati. Ilikuwa ukipewa supu na chapati unaambiwa usile kwanza, funua. Narudia kusema brother, twende utajaza hata viwanja 560. Tiketi zilianza kupewa kwenye chapati na supu.
Kwa katikati ya chapati ilikuwa inaitwa
Katikati inakunjwa, hakuna chapati iliyotoa, na ukipata hiyo itafute, hamna chapati iliyowekwa iko wazi. Chapati zote zilikunjwa na anayekupa anakunongoneza. Wakasahau kama kuwa na mijezi ya Yanga haina maana wewe ni Yanga. Tukawatuma watu wetu. Kwa hiyo unafunua hivi unakutana na tiketi. Unajaza hata niseme viwanja 18. Hiyo moja. Lakini pili brother, pili nirudie kusema hapa ndo pashike. Sisi watu wa balagha. Watu wa balagha ambao tunajua mambo. Jambo lolote lile hitimisho yake ndo msingi. Hata hapa unapotuoji utatuhitimishia unasemaje juu ya mechi hiyo, si ndo tunasema mimi namchukua 4. Ukiniambia wachezaji nitakwambia na wanaofunga, kama vile nimeenda kwa mganga. Hitimisho la send off ya jana ilikuwa ni Aziz Ali na yule nani yule dada.
Kwamba Hamisa Mobetto.
Tena bahati mbaya mnaalika makamu wa rais kwenda kuangalia Aziz Ali anampa jezi ya Hamisa Mobetto brother, ndio matangazo yanafunga na Azam wakakata kwa sababu maiki ilishikwa na Jangala, na kanuni ya Jangala anazungumza mbele nyuma, nyuma mbele. Azam walisahau kuna sehemu akawa anamuuliza yule bwana utaoa lini? Wewe Mobeto aliwahi kuoa wapi?
Bana, mbona Sefu unashusha sana? Yaani umetoka nje kabisa ya kule nilikokuwa natarajia. Lakini sawa, anyway ni sehemu ya mchezo. Lakini kwako Friends, ili unalipokea vipi? Shemeji mnaye na mnatamba naye?
Kama kawaida wakae kwa kutulia. Yaani wakae kwa kutulia. Shemeji tunaye na tunatamba naye. Shemeji tunaye na tunatamba naye. Walishindwa kumhudumia, amekuja sehemu salama, tumempokea na tutadumu naye. Yaani hiyo ndio nataka niwaambie. Tunaye.
Kanikumbusha jambo. Hamisa pia alishakuwa Simba Sports na kavaa jezi kuzitangaza kabisa.
We nitajie Simba nani kaweka kalikiti? Nitajie Simba mtu alienda saluni akaweka dawa kama ambalutu, sijui ambalutu, nitajie. We si hatuna wauni.
Yaani unakusudia
We au nitajie Hamisa Mobetto aliwahi kuwa na mstaarabu gani? Yaani huyo stazi alikuwa karibu na Hamisa Mobetto au mchungaji? Si hatuna wauni.
Hawezi kukaa kweli.
Lakini alikuwepo na alitangaza.
Ndio tulimuita, tukachukua Hamisa Mobetto ni brandi, hatuwezi kukataa na matatizo yake. Tukachukua brandi ya Hamisa Mobetto, tukazunguka na brandi ya Hamisa Mobetto. Si hatukuja kumtafutia mume Hamisa Mobetto. Kwanza ni dhambi kubwa. Nani akaolewa na nani, haiwezekani. Sisi alikuja Hamisa Mobetto kwa sababu ya brandi. Wenzetu wamefanya jana send off ya nani Hamisa Mobetto na Azizi Ali. Anaitwa Aziz Ki, samahani mimi nimewahi kuishi pale nimesahau. Umeelewa eh? Kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki muwe mnanikumbusha hapo, hii Aziz Ali nakumbuka pale. Ndio send off jana brother. Mimi kitu kilichoniuma, hamwezi kuchukua viongozi wa nchi kama makamu wa rais brother. Unaenda, alafu hebu tazama kutaka kumuiga mtu usiomweza. Simba si mwaka wa 16 huu. Wenzetu ni mwaka wa 6. Hivi kuna haja gani wewe mtu alikuzidi miaka 10 katika uzoefu ushindane naye? Dakika ya mwisho ikatokeza hivi, majangala wote wakajisahau wakaanza kutambulisha wachezaji kabla hawajamwalika nani? Mgeni mwaliko alikuwa nani? Makamu wa rais. Wakagundua sasa, wakaenda wakamnongoneza, wewe ukimaliza kuita wachezaji akija makamo ngoma haitonoga, kata katikati kamuite. Wewe bwana, si tufanye na nyinyi mfanye bwana.
Ni kwamba wazungumzaji walikuwa ni wengi wakavuruga mpangilio.
Majangala hakuna wazungu.
Eh bana, mimi nataka kujua swali moja tu Prince. Ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo.
Umetoka saa ngapi?
Nimetoka saa 6. Saa 6 kama dakika 2 hivi.
Hiyo send off wanayezungumzia mimi ananiacha mbali.
Ni kweli ni send off. Ilianza kitchen party tarehe 3, tarehe 4 send off, harusi yenyewe ni tarehe 8. Yaani tarehe 3 kitchen party. Wao kwa wao mabinti wanakaa, wanafundwa, yanajadili ya kwao. Send off tumekuja kutambulishwa wanaume tunaooa.
Send off. Unajua send off bahati mbaya huwa ni binti yani ni kama anatolewa sasa kwenda kwa familia ya mwanamume.
Sawa sawa. Tarehe 8 ndo harusi sasa. Tarehe 8 ndo harusi yenyewe. Sasa hizi porojo, sijui masuala ya VAR, sijui masuala ya marefa, sijui masuala ya nini. Tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8. Ngebe zote tarehe 8.
Watazamaji nadhani mnamuelewa vizuri Friends kwenye kile tunachokiuliza. Nipo na Saif na naomba nifunge naye kipindi. Saif, ukimtazama Fadlu Davids kwa namna ambavyo amekaa na kikosi kwa wiki 2 kasoro 3, namna ambavyo umetazama kikosi chako, namna ambavyo amekitazama kikosi cha Miguel Gamondi Young Africans, unadhani ni nafasi nzuri kwa yeye sasa kujua ni approach gani anaweza akaingia nayo kwa mchezo wa tarehe 8, tampa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kulikoni kwa Miguel Gamondi kuisoma vizuri Simba Sports?
Kwanza cha kwanza kitu ambacho amefanikiwa Mwalimu Fadlu kwa namna ambavyo nimeangalia kikosi Simba miaka takriban mitatu yote tulikuwa tunafanya vibaya, tulikuwa na tatizo la kupora mipira kutoka kwa adui. Kwa ni tatizo kubwa sana. Yaani unaweza ukacheza na mfano Geita Gold, lakini ukashangaa wachezaji wa Geita Gold wanaonekana wana quality kwa wachezaji wa Simba. Quality inaonekana wapi? Geita Gold wanakuja kuzuia kwa wakati, lakini wanaweza kuwashambulia Simba na kuwafikia golini kwa wakati. Mwalimu Fadlu nidhamu kubwa aloanza kuiweka Simba ni kupokonya mipira kutoka kwa adui. Yaani hilo la kwanza, mimi siangalii cheo gani cha kumpa, ila nina elfu 10 yake nazura naye.
Okay.
Inamtosha siku anaweza akaweka vocha.
Fadlu Davids.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, amewafanya wachezaji kuwa niseme mentality. Mimi lugha ya Kiingereza sijui kusema kweli, mtanisamehe. Amewafanya wachezaji kuwa wana hamasa katika uwanja. Yaani si tu kwenda kupokonya kwa wakati, bali na kulazimisha kwamba huu mpira ni haki yetu, ukaharibike katika lango la adui.
Hiyo ni fitness.
Yes, mnaita fitness. Bana, hii katika
Maana ukikosa fitness hivyo vitu huwezi ukavifanya.
Mnaita fitness. Wewe utakuwa unanifundisha Kiingereza, sio dhambi. Sababu si lugha kama lugha nyingine.
Okay.
Umenielewa sijui? Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nadhani linalalamikiwa, watu wanasahau. Ulimwengu kwa sasa umekuwa na udhaifu na wafungaji kuliko kitu chengine. Nirudie kusema, yani ulimwengu kwa sasa umekuwa na udhaifu na wafungaji kuliko kitu chengine. Ndio maana ukipewa nafasi ukaambiwa taja wafungaji, Kati mbaji na majangala walijazana majangala wengi, mwisho wakasahau wanachokifanya, wakajikuta wamempa maiki jangala mkubwa. Jangala mkubwa alipochukua maiki akawa yeye anakwenda kitu usichokifahamu shekhe. Na mwanzo nilikuja nikasema muongo, Mtume amesema muongo usema afu akasahau alichosema. Jangala mkubwa jana kaongopa tena, akasema Yanga ndo timu pekee imejaza viwanja viwili. Wewe unafuatilia mambo, hakuwahi kusema hivi akiwa Simba. Na akasema mkitupa cha tatu pia tutafanyaje? Sasa akisema jana ndo mara ya kwanza, ile ilikuwa ya nani? Kuna kipindi Jangala aliwahi kwenda station moja, acha nitaje EFM. EFM kuna mtu mmoja anaitwa Maestro Ibrahim. Wakati anazungumza akionyesha Simba wanamtuma kufanya vitu vibaya, Jangala mkubwa wakati anazungumza, Maestro alimuuliza swali. Leo nimekusikia unasema, lakini kuna takwimu umetoa ya kuwa Yanga ina vikombe viwili kuliko vingi kuliko Simba. Wewe ulikuja hapa studio ukatuambia Simba wana vikombe vingi kuliko nani? Kabla ya kupokea hii ya leo, tuambie ulitudanganya. Jangala alikiri kuwa kadanganya. Sasa mimi cha kuwasi, kwa sababu mwakani watakuwa nayo nyingine, wapunguze majangala mbele ili wakumbuke ratiba. Kwa mara ya kwanza jana tumelala saa 6. Wapi umeona brother? Kwa sababu hakukuwa na utaratibu maalum. Hawana jambo wanaweza kufanya kuwazidi wenye jambo lao. Hiyo hata Mungu kasema mwenye jambo lake. Kwa mfano, wako watu wamekalia ubishi, makabila ya baadhi ya maeneo fulani. Hao watu hawawezi, mimi nawaogopa brother. Nimetoa mfano tu. Yanga waheshimu. Hii kitu day mimi katika research yangu haijawahi kufanywa. Dunia nzima imeanzwa na Simba. Wewe kama unayo kuna day iliyowahi kufanyika iwe Norway, Finland, sijui niletee leo. Sasa si wenye jambo letu kwenye ulimwengu unataka kushindana sisi. Sisi tumebeba tuzo.
Mimi naomba nimuulize France kwamba mlifanya kushindana au mlifanya kwa sababu nafasi ipo ya kufanya na uwezo pia upo wa kufanya?
Muulize.
Mimi kama nilivyokuelekeza mwanzo, ndugu zetu wamekaa yani ni kama wachekeshaji fulani. Yaani wao issue zao ni kama uchekeshaji, skendo. Sisi hatudili na skendo. Kama nilivyokuambia, sisi ni watu wa mpira. Sisi ni mambo yanajieleza yenyewe.
Mambo ya mpira.
Mambo ya mpira. Alafu akaye akijua hakuna tamasha linafanyika kwa kuangalia tamasha lile. Yaani kwamba sisi Yanga tufanye kama walivyofanya wao tarehe 3.
Lakini kuna sauti kama ulisikia ilivuja ile sauti inawahamasisha wanayanga, jamani, ili swala inatakiwa liende hima faima, watu wapate tiketi ili msije mkaibika wanayanga.
Yaani
Wachezaji wazuri mnao, kombe mnalo, mnataka nini wanayanga? Kulikoni? Yani inatumika nguvu kubwa sana kuwasukuma linapokuja swala la Yanga kwenda uwanjani. Hatusio kwenye tamasha hili, tumeona kwenye mechi kubwa nyingi wanayanga kwenda uwanjani, sio Mkapa, inakuwa ni swala la kujivuta sana. Shida ni nini? Nikuulize wewe France ambaye ni mwana Yanga.
Sio kwamba tuna shida. Hayo ni masuala ya uhamasishaji, na sisi kama mashabiki tunazidi kuendelea kuhamasishana, na hiyo sio sauti kuvuja. Labda unasema sauti kuvuja, hamna masuala ya sauti kuvuja. Ni wajibu wa viongozi, ukianzia afisa habari, msemaji, timu za digital, yani wote, hiyo ndo kazi zao. Yani kuhamasisha. Hata hao wengine wanaosema kwamba walifanya sold out mapema, sio kwamba imekuja tu, kuna promotion zinafanyika. Kwa hiyo the same pia na sisi tunafanya hivyo hivyo, na duniani kote. Na duniani kote.
Unakiri kuwa promotion ya wenzako ilikuwa ni bora zaidi ya kwako?
Hapana.
Kwa nini wao waliweza kujaza ikiwa nafasi yao waliopo si nzuri kama unaoshikilia wewe?
Basi kumbe tunashindwa kuelewana. Ulianza vizuri. Sisi tumejaza viwanja viwili blaza. Viwanja viwili. Sasa unaniambiaje kwamba sisi wametuzidi promotion? How? Yaani tumezidiwaje promotion? Wakati wao wamejaza kiwanja kimoja, sisi tumejaza viwanja viwili. Yaani Nimekuelewa, ndio maana
Unaelewa swali nilouliza? Wao watangulie kwa nafasi waliokuwa na shiriki walioshikilia kwenye ligi, lakini wewe ambaye ndio bingwa wa ligi kuu 23 24 una wachezaji ambao unasema ni bora, lakini hujawa miongoni mwa ile historia ambayo wao wameiandika kuwa kabla ya siku 3 tiketi zimemalizika.
Sasa inataka kujua kuna kitu kinaitwa promotion. Na ndio maana sisi katika promotion zetu tumejaza viwanja viwili. Sijui unanielewa? Tumejaza viwanja viwili. Sasa kama wao wamefanikiwa wamejaza viwanja vingapi? Na mimi nikuulize
Kati ya Simba na Yanga nani alitangulia kutangaza tiketi zake?
Alitangulia Simba.
Tarehe ngapi?
Tarehe sikumbuki, ila alitangulia Simba.
Alitangulia Simba Sports. Seif, niweke sawa kwenye hilo.
Mimi nakumbuka Yanga kama nitakuwa sikosei. Nakumbuka Yanga Walianza kutangulia kama nitakuwa sikosei.
Tarehe ngapi?
19 kwa 20.
Ndio, kama nitakuwa sikosei nakumbuka Yanga. Ndio kumbukumbu yangu. Tarehe sikumbuki, lakini nakumbuka nilisikia Yanga wakitangaza wakaja na Simba. Ila sasa nikushtue jambo moja. Inawezekana unampa mzigo mkubwa wakati
Hanipi mzigo, usinilishe maneno. Yaani usinilishe maneno. Sipewi mzigo wote.
Sawa, tuendelee.
Wakati unamuoji inawezekana unampa mzigo mkubwa wa kumuoji. Simba wamekuwa na tabia, nitaka nimalizie kusema Simba wamechukua tuzo kutoka kwa rais wa FIFA. Tuzo haikutolewa na mtu yoyote kwa sababu kombe lilikuwa likisimamiwa na rais wa FIFA. Waliwahi kuchukua tuzo ya mashabiki bora. Kafu imewahi kuposti mashabiki wa Simba mpaka ile kaunti inakaribia kujaa. Na takwimu ya kuonyesha kwanza Simba wanahamasika, wanapenda mpira. Hata wewe ukizunguka kuhoji hivi huoni kuna tofauti ya mashabiki wa Simba na Yanga wakati unahoji? Utawaona mashabiki wa Simba automatic wana utambuzi. Kwa nini? Timu ya Simba kipindi chote unazoiona wakati inasonga mbele, kabla ya kusema viongozi, timu ya Simba ina kanuni chini katika matawi, wenyewe kwa wenyewe kuhamasishana. A, kuanza kupenda timu yao. B, kufuatilia timu yao. C, kuhakikisha timu yao inafika wanakotaka. Mimi niko katika sehemu ya tawi, si tuna vikao kabisa vya kuzungumzia timu yetu. Na hii sio sisi, ni Mungu tu kapanga kuwe na Majangala FC, kuwe na Simba Sports Club. Yaani kuwe na tofauti kati ya Majangala na Simba. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na ukiwa Jangala unajipeleka mwenyewe tu automatic. Nakwambia dunia kwa sasa wanaotikisa dunia kwa namba 9 halisi unataja mbili, Robert Lewandowski utamtaja na yule wa Manchester City kijana mdogo mnamuitaje?
Tunamuita Haaland.
Haaland. Nyinyi kazi yenu mnikumbushe majina. Haaland. Utataja watu wawili. Na ndio maana hata katika ligi yetu mfungaji bora amekuwa Aziz Ali. Aziz Ki. Mmeelewa vizuri eh? Hata katika ligi yetu mfungaji bora amekuwa huyo. Kiasili ni namba 10. Sasa eneo la kufunga, kwa sababu Fadlu mwenyewe ni mfungaji wakati anacheza mpira South Africa, kabla hawa Majangala FC hawajaanza kumfuatilia, sisi tunamfahamu miaka mingi. Na ndio maana tumesema tunakufuatilia miaka 25 mpaka 10 ili uje kuwa mwalimu wa Simba. Si hatuokoti tu. Fadlu amefanikiwa kwanza kuwatengeneza wachezaji kuwa na nidhamu ya ukabaji. Pili, amewafanya wachezaji kuwa tayari kutafuta lango la adui. Hili la tatu hili linakuwa liko automatic kwa sababu kufunga si wachezaji wetu takriban wote wanafunga. Na nikwambie mwaka huu katika watu watafikisha hata goli 4 na yule golikipa wetu Kamara.